Amejawa na uzuri kwa kipekee. Yeye ni mkuu sana, aliye juu ya vyote, anatawala vyote, Kristo Yesu. Amen. Namshukuru sana kwa ajili ya masaa ni yake. Masaa natamani sana tusije tukazidi kuchelewesha damu yake mwili wake. Yesu, ninasema ni asante kwa kuwa ni Mungu mkuu. Bwana Yesu, nabariki Bwana Yesu kikombe hiki cha damu yako Bwana Yesu ya uhai, ya udhamana, tawala wa ulimwengu. Bwana Yesu mfalme, tunapohusika kwa kikombe hiki Bwana Yesu, e mfalme Yesu, tufanane na wewe vile ulivyo. Bwana Yesu, ondoa vyote visivyo vyako ndani ya kila mmoja atakayehusika. Bwana Yesu, weka zako Bwana Yesu, weka wema wako na ukuu wako, uhai wako, kwani mifupa ndani ya mwili wa mwanadamu waponye Bwana Yesu, wakombolewe na waweke huru kupitia kwa damu yako na mwili wako Bwana Yesu, tunapoomega Yesu wangu, unapoona basi ni mkate natazama Bwana Yesu, naona Bwana Yesu vipande vipande vya nyama ya mwili wako Yesu wangu viko hai vile vile tunapotumia Bwana Yesu, tuwe na uhai kwako moja kwa moja ndani ya miili yetu, tufanane na wewe vile ulivyo Yesu, tukapone, laana zote zikaondolewe kupitia kwa kipande cha nyama mwili wako na damu yako ya thamani. Yesu wangu ya watawala, tukatawale, tukae pakoni matunda ya mti huu Yesu wangu, tukazidi kuyaonja, tukayakule, tukazidi kuona utamu na uzuri wake. Baba yangu, ni kwa utukufu wako, in Jesus mighty name tunaomba. Naomba Yesu wangu akubariki tunapohusika in Jesus mighty name. Amen. Amen. Kwa wakati gani? Na uzuri wako ulio kipekee. Bwana Yesu, nasema asante kwa nguvu zako zimeshangaza macho yangu. Asante kwa mti wako wa uzima, mti wako hai. Bwana Yesu, ukiwa unatawala kazini unatenda makuu duniani. Kwa jio wewe ni Mungu na utabakia kuwa Mungu Bwana. Tenda Bwana Yesu makusudio lako kwa utukufu wako hata sasa. Nimeona njia, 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 nimeona njia, njia ya uzima. Nimeona njia, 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 nimeona njia, njia ya uzima. Nimepita njia, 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 nimepita njia, njia ya uzima. Na Yesu ndiye njia, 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 Yesu ndiye njia, njia ya uzima. Na Yesu ndiye njia, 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 Yesu ndiye njia, njia ya uzima. Nimepita njia, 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 nimepita njia, njia ya uzima. Nimepata njia, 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 nimepata njia, njia ya uzima. Na Yesu ndiye njia, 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 nimepata njia, njia ya uzima. Ni njia ambayo imenyooka tu, ni njia ambayo imejawa na nguvu na uhai, ni njia ambayo imenyooka, haina vikwazo zozote vile, njia ya uzima, Yesu Kristo. Amen. Naamini sote tumepata watu wa Mungu. Jamani, fungua nami katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 26. Leo ni siku ya sita, ibada zinaisha kesho, wao wako wachache. Toka uliko, hata wewe ubarikiwe na Yesu Kristo na kikombe chake cha. Amen.
Amen.
Blessings. Fungua nami kitabu cha Mathayo 26 verse 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed it, and broke it, and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body." Inua mwili wa Yesu Kristo, jamani, sio mkate. It is the body, the body.
Body of Jesus. It is the body of Jesus. Bwana Yesu ni mwili wako, kipande cha nyama ya mwili wako. Mwili wako ni uhai, mwili wako ni utawala. Yesu alitawala juu ya vyote, vile vile Yesu Kristo ulivyo. Kipande hiki cha nyama mwili wako tunapohusika, ewe Mfalme Bwana Yesu, tufanana na wewe moja kwa moja. Bwana Yesu tunapohusika, iunganishe viungo, mifupa, viungo ambavyo vimekosa wewe vipokee uhai. Yesu, kazi ambazo zimekosa wewe zipokee uhai. Ndoa ambazo zimekufa ziishi, watoto na familia ambazo zipatani, mapatano yakawe kafu. Bwana Yesu, tenda kwa utukufu wako, ondoa mauti, funga makaburi, futa ndoto mbaya, visha watu wako heshima kupitia kwa mwili wako huu, kipande hiki cha nyama, nyama ya mwili wako Yesu. Wapi nyota nzuri zote hizi ambazo Bwana Yesu zimebebwa na nyota moja above all star? Bwana Yesu tunaposika, Yesu wangu anabariki kipande cha nyama mwili wako kwa utukufu wako. Amen. Tumia popote pale ulipo. Verse 7. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for remission of sins." Amen. Inua hiyo damu Yesu. Bwana Yesu ni kikombe cha damu yako iliyo hai. Na hata sasa Bwana Yesu tunaposika, Bwana Yesu, uhai uingie ndani yetu moja kwa moja. Yesu, nimekuona Yesu Kristo ukitenda makuu na maajabu kuanzia day one. Leo hii ni siku ya sita. Bwana Yesu, tenda hata sasa, tenda tena mfalme. Bwana Yesu, chako chema ambacho tayari tunakipanda ndani ya kila mmoja, Bwana Yesu, kimee na kizae matunda, matunda yako ya uhai. Baba yangu, ni kwa utukufu wako. Yesu anasema ni asante na kukibariki kikombe cha damu yako. In Jesus' name. Amen. Usika popote pale ulipo. Tumia hicho kikombe Yesu Kristo. Nimepata njia, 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 nimepata njia, njia ya uzima. Nimepata njia, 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 nimeona njia, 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 nimeona njia, njia ya uzima. Na Yesu ndiye njia, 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 nimeleta njia, njia ya uzima. Na Yesu ndiye njia, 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 nimepata njia, njia ya uzima. Nimepita njia, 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 nimepita njia, njia ya uzima. Nimepita njia, Tamani usimame kwa miguu yako popote pale ulipo. Wanasema Mungu pale yako hapo. Amen.
Amen.
Na nguvu zake ni nyingi. Saa zingine nguvu za Mungu huwa nyingi, mwili unashindwa kustahimili. Nyingi. Yesu Kristo ndani yetu moja kwa moja. Umepanda nini ndani yako? Mti ulio hai. Rudia maneno hayo kwa kinywa chako mwenyewe. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, sema na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, sema nimeokoka na nimewekwa huru. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe yote na kila roho iliyo ndani yangu isiyo yako iong'olewe na mizizi yake yote iangamizwe. Kila mti uliopandwa ndani yangu ukaushwe na damu yako, na mti wako upandwe, mti wa uhai, mti wa uzima wa milele, mti wenye matunda ya uhai. Mtu wa Mungu, taja chochote kilicho ndani yako ambacho unajua ni kikwazo kwako, roho chafu, laana za nyumbani, vinywa vilivyonena laana vifungwe katika jina la Yesu Kristo. Nyota zingine zinarudi hata sasa hivi kutoka kwenye makaburi, kutoka makaburini, makaburi na iteme ilichomeza makaburi, nyota na ilegee masaya katika watu wako in the mighty name of Jesus. Na kila roho iliteme ilichomeza chochote ambacho kimepanda kwenye kikauke masaya, na mti wa uzima Yesu anaopanda ndani ya maisha yenu katika jina la Yesu Kristo, mti ambao ni wa uzima, mti ambao ni wa Mungu. Mungu mwenyewe ndiye mlinzi, yeye ndiye ambaye ana supply kwa nguvu zake na mamlaka yake. Hata masaa in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, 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 miti ikaushwe in the mighty name of Jesus mabaya kupitia kwa damu ya Yesu Kristo na Yesu ambacho ameweka ndani yako kifanye kazi ndani yako hata sasa hivi, kifanye kazi hata sasa hivi. Nyota kutoka kwenye kaburi na idai masaa kupitia kwa damu ya Yesu, na ikitoa ndani ya mtoto, na ikitoa ndani ya mtu, mwana wa nyumba hii, mwana wa madhabahu haya, itue tena kwa kishindo na mvae nyota ya utawala, nyota ya utawala, nyota ya utawala in the mighty name of Jesus. Na idai masaa haya akatawale nyumbani, atawale maeneo ya kwao, akatawale katika taifa, akatawale katika mataifa. Vile vile ulinzi, vile vile kivuli cha madhabahu, vile vile mti ukipandwa ndani yenu, miti ya madhabahu haya, the tree of life, ambayo imebeba matunda, matunda mazuri, mti usiokauka, mti usiokauka, na kando yake ni madhabahu, kivuli chake ni madhabahu, juu yake ni madhabahu. Damu ya Yesu Kristo, damu yenye udhamana, damu tawala, damu ambayo iko juu ya damu zote, iliyo na mamlaka juu ya mamlaka yote. Yesu, ninakushukuru kwa kuwa sasa hivi yote tunakuinua. Tenda hata zaidi kwa utukufu wako Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, unatenda mwenyewe vile hata jinsi utendavyo, ni kwa ajili ya watu wako Kristo. Bwana Yesu, kivuli chako kiwe juu, Bwana Yesu, watu wako milele. Yesu Kristo miti, Bwana Yesu mwenyewe umeachilia, umepanda ndani ya maisha yao. Yesu wangu, ibakie hai, ibakie hai milele, ikiwa kivuli chako madhabahuni, Bwana Yesu unawalinda.
Bwana Yesu nasema ni asante, asante Mtakatifu kwa kile ambacho ukifanya leo hii. Yesu wangu, kwa ajili ya watu wako Mfalme, tenda hata zaidi na zaidi kwa utukufu wako na nyota Bwana Yesu ambayo imeegeshwa katika madhabahu haya masaa ya Bwana Yesu kwa ajili ya mwanao. Bwana Yesu, ibakie ndani yake milele na ifunika na wivu wako Baba yangu, akatawale katika umri huu, akatawale akiwa mkubwa, akatawale akiwa mzee, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakuinua zaidi ya Bwana Yesu nakuabudu. Yesu asante. Yesu wangu, nyota ile na kivuli chako madhabahuni. Aleta mti Bwana Yesu ambao umeupanda ndani ya mwenyewe ndio mlinzi. Bwana Yesu ndio Bwana Yesu ambao uko kando wa mti. Mti wa umezaa matunda ambayo Bwana Yesu haina mifano, haifananishi na chochote. Baba yangu, utukufu na sifa zote zikurudie. Yesu wangu, nakuinua na kuabudu kwa matendo yako. Zaidi ya Bwana Yesu nakushukuru. Tenda hata zaidi na zaidi kwa utukufu wako, ulinzi wako na watu wako, hata masaa ya utukufu wa mbingu. Ee Kristo, kwa kuwa umetoa mazuri na Bwana Yesu nasema asante. Masaa na majira Bwana Yesu nabariki watu wako na nyota nzuri iliyoishi, nyota nzuri, nyota ya elimu. Bwana Yesu kwa ajili ya mwanao. Masaa na majira ya Bwana Yesu. Yesu nasema ni asante. Mwana wako apokee nyota ya elimu. Bwana Yesu, mtoto huyu Bwana Yesu amekuwa mwaminifu madhabahuni. Mungu mwenye nguvu ametumika kati ya wengi. Bwana Yesu, madhabahuni kwako Bwana Yesu, na achilia nyota yako Bwana Yesu, na itue ndani yake na avae yote, ivae nyota ya elimu. Mtoto huyo akatawale ya kilimo, tawala mwana madhabahu haya, vile madhabahu yako ilivyo juu ya madhabahu yote, nenda ukatawale kimasomo, kiafya, hata katika umri huu anza kung'aa kama jua, na achilie nyota kwako. Na vile Yesu Kristo amekurejeshea nyota iliyokuwa ametoka katika makaburi, amekurejeshea leo hii imekuvaa vile vile, nakupa nyota ya kutawala ya madhabahu haya kimasomo, kimaisha, ukatawale katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Na ingine na madhabahu vile vile, atakayekuza akufe ghafla, atakayefikiria kukutafuta apigwe na madhabahu akufe ghafla. Roho yoyote itakao kuinda iangamie kabla ianze kazi yake, katika jina la Yesu Kristo. Na achilia kivuli cha Mungu juu yako, kivuli cha ukingo wa moto juu yako, kivuli cha ukingo wa moto juu yako mwanangu, kivuli cha ukingo wa moto juu yako, kivuli cha ukingo wa moto juu yako, kivuli na ukingo wa moto na achilia kwako kuanzia sasa, kivuli na ukingo wa moto, kivuli na ukingo wa moto juu yako masaa haya, popote uendapo, chochote ambacho utakifanya kikazingirwe na nguvu za Mungu na ukingo wa moto, kuanzia kwenye utosi wako mpaka kwenye moyo wako, katika jina la Yesu Kristo. Na alama ya msalaba, alama ya madhabahu haya juu yako milele. In Jesus' name. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako madhabahu haya. Vile vile Bwana Yesu, nguvu zako na mamlaka yako ikawe juu yake. Bwana Yesu, mfalme anapotumika asiwe yeye. Bwana Yesu, kawe ndani yake moja kwa moja. Vile vile Bwana Yesu, ambacho kiko ndani ya mama umekiweka ndani ya mwana. Bwana Yesu, vile vile Bwana Yesu, ni kwa utukufu wako. Umepanda miti hizi Bwana Yesu ndani yao, ni kwa ajili wewe ni Mungu. Bwana Yesu amekuwa mwaminifu, amekutii kiwango hiki. Baba yangu abariki mwenyewe kwa utukufu wako. Vile Bwana Yesu upenda. Baba yangu nasema asante. Yesu wangu mwinue kiwango kile Bwana Yesu ambacho anachokipenda. Yesu wangu kiwango hiki kutoka kiwango kile ambacho leo hii umeweka. Baba yangu nakushukuru na kuabudu. Zaidi ya Bwana Yesu anapotumika asiwe. Bwana Yesu mfundishe, mfundishe kama mtoto mdogo. Bwana Yesu asijue chochote. Bwana Yesu kwa kweli Mungu mkuu. Na achilie Yesu Kristo uzuri wako ndani yake, uzuri wako ndani yake anaponena, uzuri wako ndani yake endapo, akakubalika endapo, katika jina la Yesu Kristo kibali chako kiwe juu yake. Yesu wangu awe nyota, awe nyota nzuri katika familia yake, akategemeo ya wengi. Yesu wangu akasaidia wengi katika familia, akawe tegemeo, akatawale nyumbani, akatawale maeneo, akatawale hata kimapato, atawale popote endapo, atawale hata anapotumika katika jina la Yesu Kristo. Yesu muongezee nguvu ya mamlaka yako. Yesu wangu utumizi anapotumika kwenye madhabahu ya huduma hii, Bwana Yesu ambao umenipa. Yesu Kristo ana mwanaye. Bwana Yesu usimwache. Yesu wangu awe ni ongezeko, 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 maana madhabahu haya, ongezeko, ongezeko, Ongezeko kwako kiroho, ongezeko kiroho mara 12, ongezeka kiroho in Jesus mighty name. Yesu mbinguni akuinue, akakutumia katika huduma hii yake. Alikuchagua na akakutenga kati ya wengi, akuinue, akuongoze popote uendapo, chochote kitishacho akakupe na akakupe kwa urahisi. Yesu tukushukuru tukuabudu. Wote Bwana Yesu Kristo ambao unapenda ndani ya Bwana Yesu Kristo na kwa madhabahu yako, naweka alama yako madhabahu, naweka alama madhabahu, naweka alama madhabahu, naweka alama madhabahu. Uhai moja kwa moja kwa kila mti, uhai ndani ya maisha ya kila mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Na zote Bwana Yesu nazifunika na nguvu zako za kipekee. Watu wa Mungu na wabariki, na wabariki, na wabariki watu wa Mungu. Barikiwe wana madhabahu haya, barikiwe, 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 na wabariki, na wabariki, na wabariki, na wabariki. 12 times I bless you, Jesus mighty name. Baraka zote za Bwana na zote zikawa zenu katika jina la Yesu Kristo.